Yeah, of course in Global TV all the way from Dar es Salaam, Tanzania. Yes, nipo na Mlela hapa kwenye huu usiku wa Samaki Samaki anniversary, 12 anniversary. Mnakuwaje mzee?
Poa, nakuaje?
Kama kawa.
Kama dawa niambie.
Mzee baba, kama kawaida yako, mzee wa kuwaka, mzee wa kuvunja, sio?
Yeah, kama kawaida, sio kinyonge.
Sio kinyonge. Usiniambie kama baby mama ndo amedesign huu muonekano leo hii.
Yeah, of course EBITOKE amechangia kwa namna moja ama nyingine kunichagulia chagulia baadhi ya vyombo kwa sababu yeye anaumwa, lakini sio mbaya. Nimesema sio mbaya kwa maana ya kwamba amenichagulia kitu ambacho kimenitoa poa, hata wewe mwenyewe umekubali.
Oh, sure.
Yeah.
Leo uko peke yako, ujisikii upweke hivi nini? Kwa sababu obvious tushazoea kila siku upo na baby mama pembeni nini. Leo uko peke yako mzee, hapo kwenye party kubwa kama hii unajisikiaje mzee?
Yeah. Sio mbaya kwa sababu EBITOKE kwa leo hayuko poa, alikuwa Kilimanjaro, kwa hiyo anaumwa. Kwa hiyo mimi nilipopata mwaliko kutoka kwa Karito nikaona sio mbaya nije kumwakilisha. Kwa hiyo niko hapa mimi, lakini yeye najisikia kama yuko pembeni yangu.
Sema baby mama kakuzidi hivi mwanangu, kafika sehemu fulani hivi kwenye kileo umeshindwa kufika mwanangu, kwa nini hivi?
Kiukweli kipindi ambacho yeye anaenda kupanda Kilimanjaro mimi sikuwa hapa. Haya, nilikuwa niko busy, kuna mambo naweka sawa, lakini yeye alijitahidi lile ngawa kufika kileleni. Aliporudi mimi nikamfikisha kileleni, lakini mimi nitaenda kupanda kileleni na nitafika kileleni na nitaandika Bilela.
Alivyorudi hatari. Mzee, nakuona upo na bodyguard pembeni hapa, na siku za hivi karibuni kumekuwa na vuguvugu na watu wakizungumzia sana swala la kila mtu kuwa na bouncer, kila mtu kuwa na bodyguard.
Yeah.
Wewe kwa upande wako umelipokeaje? Kwa sababu tunakuona upo naye hapa.
Ni kawaida, lazima unapofika level fulani lazima upate mtu ambaye anaweza kukuguide. Kwa hiyo si vibaya kuwa na mtu security ambaye anaweza kukuangalia katika mambo yako fulani fulani. Si unajua hususan sehemu kama hizi za bata kuna watu wengi wengine maybe wana chuki. Ingawa mimi mwenyewe najimudu niko vizuri, lakini sio mbaya kuwa na mtu ambaye kidogo anakupa tough.
Au ndo baby mama EBITOKE kaamua kumsogeza bwana, wewe bodyguard kaa hapa umlinde huyu asichukuliwe na nyakunyaku, au sio?
Amna, ni style tu. Yeah.
Okay. Hivi tunasema ni live nani show tena, ni show yenu imeishia wapi? Mwendelezo unakuwaje?
Mahaba Marhaba reality show bado ipo na inaendelea, na sasa hivi imefikia season 7 episode ya 7. Kwa hiyo watu wajisajili kupitia Swahili Flix waweze kuangalia Mahaba Marhaba. Ni reality show inaelezea mapenzi yetu mimi na EBITOKE alipoanzia mpaka alipofikia na anapoelekea. Kwa hiyo watu wajiandae kujua ukweli nini kinaendelea kati ya mimi na EBITOKE kupitia Mahaba Marhaba.
Au sio?
Yeah.
Thanks for your time, man.
I appreciate.